Buhari alikuwa rais wa Nigeria kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2023 baada ya kumshinda rais aliyeko madarakani kupitia uchaguzi wa kidemokrasia. Hapo awali aliwahi kuongoza nchi hiyo kama kiongozi wa kijeshi kuanzia mwaka 1983 hadi mwaka 1985. Alipochukua madaraka, Nigeria ilikuwa ikikumbwa na visa vya utekaji nyara kwa wanafunzi wa kike kutoka Chibok na tishio la Boko Haramu lilikuwa kubwa. Aliahidi kupambana na ugaidi na ufisadi, lakini wengi wanaamini hakuweza kutimiza ahadi hizo.
If he had died about 3 years ago, I think it would have been better.
Kama angefariki takriban miaka 3 iliyopita, nafikiri ingekuwa bora zaidi.
Dying now, I don't see anything good in it.
Kufariki sasa sioni faida yoyote katika hilo.
If he had died about 3 years ago, maybe Osinbajo would have taken over him, and then it would have been a good choice for the country.
Labda Osinbajo angechukua nafasi. Kwa hiyo ingeweza kuwa chaguo bora zaidi kwa nchi.
Wengine waliona pengo la uongozi wakati wa Buhari kama nafasi iliyopotea kwa mabadiliko walioamini yangeletwa na wasaidizi wake. Ogechi Obialo Isuma ni mkazi wa Abuja.
There were a lot of hardship, and so the expectation people had in mind before his coming into office was dashed.
Kulikuwepo na hali ngumu sana ya maisha na matarajio ya watu yalivunjika. Ufisadi haukupungua kama ilivyotarajiwa, bali uliongezeka zaidi wakati wa utawala wake.
People thought he was going to fight. It was not like that. In fact, people saw more corruption.
Utawala wa Buhari ulitazamwa na wengi kama kipindi cha changamoto za kiuchumi, kupanda kwa gharama za maisha na malalamiko dhidi ya uongozi ulioelekea kimya.
I remember those years he was crying that he wanted to rule Nigeria the second time.
Nakumbuka miaka aliyotamani kurudi madarakani.
Probably there were things he thought he needed to correct.
Mungu alimpa nafasi hiyo ya pili. Alitawala kwa miaka 8 na sasa ametutoka.
And God gave him that second chance. He came, he ruled us for 8 years, and today is no more.
Naamini aliishi maisha yaliyojaa maana.
So for me, it's life well spent.
Kwa wengine, Buhari ni kiongozi aliyejitolea kwa nchi yake, aliyetumia miaka mingi kutafuta nafasi ya pili kurekebisha makosa ya zamani.
He lived a fulfilled life and is dead. So we say may his soul rest in perfect peace.
Aliishi maisha yake na sasa amefariki.
But concerning his regime in Nigeria, we did not enjoy him.
Tunasema apumzike kwa amani, lakini kuhusu utawala wake hatukufurahia.
His regime was a total failure.
Hakutunufaisha Wanigeria wengi.
His regime did not even pay most of our Nigerians.
Wapinzani wake wanaona urithi wake kama wa kutamausha, wakisema hakutekeleza ahadi zake kwa wananchi wa kawaida, hasa vijana. Hadi sasa tarehe rasmi ya mazishi haijatangazwa, lakini kwa kuwa alikuwa Muislamu wa dhehebu la Suni, anatarajiwa kuzikwa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu.